Mazoezi afya, muda ndio huu. Life fitness, short time.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko hapa na bondia namba 1 Afrika, bondia namba 1 Tanzania ambaye anaitwa Hassan Mwakinyo. Napiga naye stori mbili tatu kuhusiana na pambano lake linalotegemewa kuchezwa hivi karibuni.
Asanteni sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukubwa wa siku hii ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wote na leo imetimia. Niwashukuru wanahabari wote ambao wengine waliwahi kusikia tu habari zetu awali hawakuwahi kushiriki press iliyopita, lakini tukakutana tena leo. Lakini pia nimshukuru Super D, ni kocha wangu ambaye nimetoka naye mbali sana kwenye boxing, japo watu wengi hawafahamu, lakini leo nimemuona hapa nikaona si vibaya kumsabai. Kubwa iliyotukutanisha hapa, tuliahidi kuwa tunatafuta mtu wa kucheza naye na management pamoja na promoter wa pambano langu tumeweza kukaa tukapata mtu sahihi kwetu. Ni bondia mkali, ni bondia mzuri ambaye anatoka kempu ya Manny Pacquiao, lakini pia ni bondia wa pili kwa ubora nchini kwao baada ya Manny Pacquiao. Ni nafasi kubwa sana kwangu, ni nafasi kubwa sana kwake kwa sababu bingwa anacheza na bingwa. Ni bondia aliyewahi kupoteza baadhi ya michezo, lakini ni bondia mgumu sana kupigwa knockout. Lakini na mimi ni bondia ambaye nimeshinda baadhi ya michezo, lakini ni bondia ninayependa sana kupiga knockout. Kwa hiyo namna gani watu wataona kitu gani kitakwenda kutokea siku hii? Niko hapa kujihakikishia binafsi na kuhakikishia watu wote wanaoniamini pamoja na Watanzania wasioniamini, lakini ambao wanaamini hichi kitu kitakuwa hivi karibuni. Mimi naomba niseme kwa siku hiyo nyasi zitawaka moto. Tutapigana, nitapigana kuiwakilisha nchi yangu, nitapigana kuwakilisha mkoa wangu, nitapigana kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo tunaomba sapoti zenu waandishi, tunaomba sapoti zenu wachezaji wenzangu wa Tanzania wa boxing, tunaomba sapoti zenu chama cha ngumi cha Tanzania, tunaomba sapoti zenu makampuni, tunaomba sapoti zenu Watanzania wote ambao wanaweza waliwahi kuwekeza nguvu katika Simba na Yanga na Taifa Stars, Simba na Yanga na nani, yani waone kama ile jambo ni la kitaifa, sio kwa sababu ngumi anaandaa Super D na James Msangi basi zinahusu watu wa Keko tu na Temeke na Magomeni. Hapana, ile jambo ni la kitaifa. Kwa hiyo naomba watu walibebe kitaifa na waje tusupport katika hichi ambacho tunakwenda kukifanya mbeleni.
Kwa jina naitwa James Msangi na ni promoter mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na sasa hivi kwamba ndiyo promoter ambaye na host pambano la Hassan Mwakinyo. Pambano hili kubwa la kihistoria nchini Tanzania, lakini nafikiri kwamba ni kubwa inawezekana kwa Afrika nzima. Pambano hilo ambalo litakalofanyika tarehe 29 siku ya Ijumaa, tarehe 29 mwezi wa 10 2019 itakuwa siku ya Ijumaa, na pambano hili litafanyika katika uwanja wa Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam. Ni pambano kati la bondia Mtanzania ambaye ni bondia nambari 1 nchini Tanzania, lakini vile vile katika data rekodi za dunia yeye ni bondia namba 1 bora kwa Afrika nzima, lakini vile vile ni bondia namba 19 kwa dunia nzima kwa uzito wa kilogramu 69 super welterweight. Hii ni faraja kwetu kwa kuwa na bondia mkubwa kama huyu nchini Tanzania na tunaweza kujivunia. Leo hii Philippines wanajivunia na wanafahamika kutokana na Manny Pacquiao. Naamini kwetu kwa Tanzania tutafahamika kupitia Hassan Mwakinyo na tayari dunia imeshatufahamu. Okay, sorry. Yes, corrected. Kwenye tarehe nimesema mwezi wa 10, hapana. Fight ni tarehe 29 mwezi wa 11. Naomba tuweke hiyo correct. Fight ni tarehe 29 mwezi wa 11 2019 itakuwa siku ya Ijumaa na itafanyika pale Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam. Ni fight kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo versus Arnel Tinampay ambaye ni bondia kutoka Philippines. Ukiangalia kwenye database ya dunia, Arnel Tinampay ni bondia namba 1 nchini Philippines kwa uzito wa kilogramu 69. Naomba niweke clear, Manny Pacquiao ni namba 1 kwa uzito wa 66 welterweight. Huyu ni namba 1 kwa uzito wa 69 super welterweight kwa nchini mule. Kwa hiyo wengi walikuwa kidogo wanachanganya namba 1, wanajua Manny Pacquiao, lakini Manny Pacquiao kwa uzito wake wa 66 na Tinampay kwa uzito wa kilogramu 69 ambao ni super welterweight. Pambano hili litakuwa na ngumi za utangulizi ambazo zitakuwa fight tano, nikiwa na maana kwamba kabla ya Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni, fight tano zitakuwa kwamba ndio zitamtangulia Hassan Mwakinyo. Tayari tuna application ya bondia kutoka nchini Marekani, tuna application ya bondia kutoka Indonesia, lakini vile vile tuna application ya bondia kutoka Kenya. Kwa hiyo bado kwamba tuko katika kwenye mikataba. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba baada ya wiki mbili tutafanya press conference nyingine kuwapa update kwamba mabondia gani wa nchi gani ambao wangependa kushare ulingo mmoja na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo hilo namba moja. Lakini namba mbili imezungumzia kuhusu malipo ya Hassan Mwakinyo na bondia kutoka nje. Mpaka sasa hivi kwamba nazungumzia, na nafikiri kwamba kuna gazeti moja limeandika, ukiangalia kwamba Hassan Mwakinyo dau lake kucheza kwenye pambano hili ni takriban kwa hela Tanzania milioni 100 na kitu. Kwa hiyo bado kwamba tunaomba wadau na makampuni mengine bado waendelee. Mpaka sasa hivi tuko vizuri, lakini kwamba tunahitaji bado partnership zenu, corporate wengine waweze kuendelea. Na kwa bondia kutoka nje naweza nikasema kwamba kwa sababu ni mikataba ambayo hatukutaka kuidisclose kutoka kwao, lakini kwetu kwa Tanzania hilo ndio ambalo Hassan Mwakinyo anakwenda kuelekea kwenye pambano hili la tarehe 29 mwezi wa 11 ambalo tutakafanyika hapo Uhuru Stadium.
Kila mtu anayo haki ya kuonyesha fight, sio Azam peke yake, lakini Azam ndio mtu ambaye tuko katika maongezi naye sasa. Kwa hiyo inawezekana DStv akaja kwa nafasi yake, inawezekana yoyote yule akaja. Kwa hiyo tutoe ile kauli ya kusema Azam ndo ana haki hiyo peke yake. Hapana, kila Mtanzania anayo nafasi, lakini kwa nafasi yake hiyo basi kutokana na kukutana na sisi na kufanya maongezi ndio kuona kitu gani kinaweza kuendelea. Kupoteza fight kwa bondia haimaanishi kuwa hajui, haimaanishi kuwa yeye sio bondia, kwa sababu kama ingekuwa losses zinafanya mchezaji apotee, sidhani kama Simba na Yanga mpaka leo ingekuwa wanacheza mpira kwa namna wanavyofungana. Sidhani kama Manny Pacquiao idadi ya fight aliyopoteza angeweza kupewa fight Marekani, lakini katika mapambano aliyowahi kupoteza, kapoteza. Je, kapoteza kwa nani? Amepoteza mapambano lakini kwa mabingwa zaidi yake. Kwa hiyo mimi nimefika hapa nilipo, lakini naona yeye ni bingwa zaidi yangu kwa sababu rekodi yake haina lost aliyopoteza kwa technical knockout au knockout. Yani kwamba inawezekana mtu kashinda fight lakini kuna mambo yamekuwa mpaka kashinda. Lakini mimi ndo nitajua katika kucheza na yeye kwamba anapigwaje, na nyinyi ndo mtajua anapigwaje na ndo mtathibitisha katika hilo. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ina mantiki sana kusema kama bondia sio. Ningekuwa niko Dar es Salaam tu mimi nakaa na SportPesa bila kufanya mazoezi, ningesema bondia analetwa tu nije kushinda.
Lakini kwa nini usingepigana na wale ambao mko hadhi nao ambayo amekutangulia na chini yako?
Sawa, mathalan leo mimi niseme kama nataka kucheza fight na Amerikani. Amerikani atasema kucheza na Mwakinyo ni dola milioni 30. Promoter akishirikiana na SportPesa, akishirikiana na nani, hatuwezi kufanya jambo pekee yetu. Huu ni mwanzo wa kuaminisha watu. Nguvu itakapokuwa kubwa zaidi, na sisi tunatamani kuja kucheza na wakina Manny Pacquiao, tunatamani kuja kucheza na wakina Amerikani na wakina Kell Brook, waje Tanzania kwa dau wanalolitaka wao. Kwa sasa ni mapema sana kufanya hivyo. Na ndio maana unaona hata Tanzania kabla ya kucheza mashindano makubwa yoyote wanakuwa wanacheza na timu kutoka Afrika, kutoka wapi, kabla ya kwenda mashindano makubwa ya kitaifa.
Bondia huyu amecheza mapambano yake 51 sawa sawa na mapambano alicheza Mayweather, ambao ukiangalia kwa Hassan Mwakinyo amecheza nusu ya mapambano hayo. Lakini vile vile Arnel Tinampay katika mapambano hayo 50 hajawahi kupigwa knockout hata pambano moja. Kwa hiyo mtambue ni bondia wa aina gani, kwamba mpaka nchini kwao ameritiwa namba 1. Usiweze kumbeza kwa rekodi yake, ni bondia ambaye amecheza na mabondia wakubwa, lakini vile vile ndio bondia ambaye ukiangalia kwenye rekodi anashikilia ubingwa wa taifa wa nchini Philippines.
Kwa hiyo sio bondia wa kumbeza. Ukiangalia rekodi yake, mabondia aliocheza nao, nafikiri kwamba nusu yake au robo tu ambayo ndo Hassan Mwakinyo anaweza kujifananisha nao. Kwa hiyo ni bondia, naweza kusema kwamba ni bondia mwenye experience kubwa, lakini sio kubwa tu experience yake, amecheza na mabondia wakubwa wengi, lakini na rekodi yake ina stand out. Kama bondia ana mapambano 51, naweza nikakompare zaidi ya Mayweather ambaye ana mapambano 50, lakini vile vile hajawahi kupigwa, na vile vile ukiangalia kwamba ni bondia namba 1.
Yeah, mazoezi afya, muda ndio huu, Life Fitness. Niko na Mkali Kaizumu hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh, kazi kazi, inakuwaje?
Poa sana mzee.
Maandalizi yakoje?
Bwana, maandalizi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nguvu ipo, uhai upo, naamini kila kitu kitakuwa vizuri.
Safi. Vipi kuhusiana na hii mechi, unatuhakikishia utafanya vizuri na utacheza vizuri kuendeleza ushindani wako mzuri, kuendelea kuitangaza Tanzania katika mchezo wa boxing?
Naamini nyuma yangu kuna Mwakinyo wengi sana wanaiga mfano kutoka kwangu. Kwa hiyo hii itakuwa nafasi ya kuaminisha kwamba unachokiamini na ukakifanya kwa usahihi hakiwezi kuharibika isipokuwa ni Mungu mwenyewe kutaka. Kwa hiyo nitapigana kama Mwakinyo, nitapigana kama Mtanzania, nitapigana kuwakilisha taifa, lakini pia kutetea haki za maboksa wengine pale, kusema pale ambapo sauti haikufika. Lakini yote kwa yote, naomba support yenu wa Tanzania, watu wote wa UKC TV kwa Mkali Kaizumu ambao wanaangalia hichi kipindi waje wa support fight yangu kama wanavyo support fight za Super D zote, kwa kuwa mimi hawanijui, wengine wananisikia tu japo ni Mtanzania mwenzao na nimepita kwenye mikono ya Super D, lakini naomba support kubwa sana kutoka kwenu.
Yeah.
Tuonane tarehe 29 mwezi wa 11.
Kazi kazi. Siku ya mechi tutakuwa pamoja, tutashirikiana, na mimi naomba na ninaamini kabisa, ninakuaminia kwamba mechi itakuwa poa na uko fresh. Nitakuja nyumbani Tanga kuangalia mazoezi yako jinsi unavyofanya. UKC TV tuko pamoja nawe, kazi kazi, usijali, au sio?
Asante sana bwana, nashukuru sana. Good luck.
Nashukuru sana.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.